Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel ya kupendwa kabisa ya Simba Mpya TV. Channel inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunazipata kutoka katika vyanzo mbalimbali, lakini pia na utafiti wetu kama Simba Mpya TV. Bwana mwana michezo na mdau wa soka, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea na maandalizi yake huko nchini Misri, huku kikiendelea kujifua vema kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini pia wachezaji wapo katika hali nzuri na wote wapo fit wakijiandaa vema kwa ajili ya msimu wa 2025-26 ambapo klabu ya Simba imeweka malengo na matamanio kutoka katika uongozi wa klabu, lakini pia kwa mashabiki wa klabu hiyo ili kuhakikisha msimu unaokuja unaenda kuwa msimu uliokuwa imara na bora kwa kikosi cha Simba Sports Club. E bwana Fadlu Davids kama kocha wa klabu ya Simba tayari amekwisha kusema kuwa anahitaji kikosi cha Simba kiendelee kuwa imara na kujinoa, lakini pia ameuomba uongozi wa klabu ya Simba uendelee kufanya sajili mbalimbali za wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu, tukitazamia kuwa klabu ya Simba bado haijaweza kufunga usajili, bado inaendelea kufanya sajili zake za wachezaji ambao watakuwa katika kiwango kizuri na kiwango cha hali ya juu ili kuhakikisha msimu wa 2025-26 klabu ya Simba inakwenda kuwa klabu imara na bora hapa barani Afrika. Moja kwa moja tukaangazie wachezaji ambao wanahitajika katika kikosi hicho cha Simba Sports Club, wengine wakiwa tayari wamekwisha kuanza mazungumzo na klabu ya Simba, lakini pia wengine wakiwa wamekwisha kusaini, kilichosalia ni kuweza kuwatambulisha, lakini wengine bado wapo katika rada ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kusajiliwa katika msimu unaokuja. Mchezaji wa kwanza ni Allan Okello kutoka katika nchi ya Uganda ambaye ana kiwango kizuri na walio wengi wamekwisha kumuona katika michuano ya CHAN ya Afrika akiweza kuonyesha kiwango kizuri na kiwango kikubwa akiwa na timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Allan Okello ameonyesha kiwango kizuri kwa sababu katika michezo yote mitatu aliyoweza kucheza ameonyesha kiwango cha hali ya juu, hususan katika swala zima la kufunga magoli na upigaji wake wa penalty. Lakini pia mchezaji huyu ambaye anakipiga katika nafasi ya winga ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukuta mpira na kuipandisha timu juu na kuweza kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kuweza kupata ushindi katika mchezo. Klabu ya Simba tayari imekwisha kuanza mazungumzo na uongozi wa Vipers ambapo mchezaji huyo anachezea, lakini pia na wamekwisha kuanza mazungumzo na uongozi wa mchezaji huyo ama wakala wa mchezaji huyo ili aweze kuwa miongoni mwa kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu unaokuja, na dili la mchezaji huyo Simba wamekwisha kuliwasilisha. Kilichosalia ni kuweza kuona kitu gani kinaendelea baina yao na kuhakikisha mchezaji huyu anakuwa kikosini mwa Simba Sports Club. Lakini pia klabu ya Simba imekwisha kumaliza maongezi na tayari amekwisha kusaini mchezaji Ahmed Pipino ambaye anakipiga katika klabu ya Namungo, tayari amekwisha kusaini katika klabu ya Simba. Kilichosalia ni kuweza kumtambulisha mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Epalanga kutoka katika klabu ya Sportivo ya kutokea huko Angola, na yeye tayari amekwisha kuanza mazungumzo na klabu ya Simba na kilichosalia ni kuweza kumtambulisha katika kikosi cha Simba Sports Club, na muda wowote ataweza kuungana na wachezaji wa klabu ya Simba huko nchini Misri. E bwana, klabu ya Simba inaendelea kufanya sajili zake mdogo mdogo na inahakikisha inakwenda kusajili wachezaji ambao wapo katika kiwango kikubwa. Mchezaji mwingine ni Samba Kone, raia wa Ivory Coast ambaye amekuwa na kiwango kizuri katika klabu yake ya Academie de Football huko nchini Ivory Coast. Mchezaji mwenye umri wa miaka 23 ambaye anacheza katika nafasi ya ulinzi, lakini pia ana uwezo wa kucheza nafasi ya katikati, lakini pia mshambuliaji. Mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri na klabu yake ya Academie de Football ya huko nchini Ivory Coast. Tayari amekwisha kumalizana na klabu ya Simba. Kilichosalia ni kuweza kumtambulisha mchezaji huyo kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika orodha ya wachezaji wa Simba Sports Club. E bwana, Mwanamichezo na mdau wa soka, kama ni mara yako ya kwanza kuendelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata updates mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakuletea kila siku na kila wakati. Asante kwa muda wako, lakini pia asante kwa kuendelea kuifuatilia Simba Mpya TV.